Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Gangana Info Channel, pale pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Jackson Jambele, Bizman na kwa safi kabisa. Jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakusogezea zile taarifa mbalimbali kutokea katika maeneo mbalimbali, lakini zile exclusive interview kutoka kwa watu mashuhuri, yote tunakusogezea yote hayo kupitia Gangana Info Channel. Moja kwa moja tunazungumza kutoka maeneo ya Kariakoo jijini Dar es Salaam, ambapo tunafahamu moja ya tukio ambalo liliweza kujitokeza siku ya jana majira ya jioni ni kuhusiana na kuwapo na taarifa za moto ambazo zilikuwa zikiendelea kupitia maeneo hapa ya soko la Kariakoo. Moja ya soko ambalo tunafahamu linawakutanisha wafanyabiashara mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, lakini nje ya mkoa wa Dar es Salaam, bila kusahau watu mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali nao pia wanajumuika kwa pamoja kupitia soko la Kariakoo. Kwa ufupi tu, soko la Kariakoo hiki ni kitovu cha uchumi wa taifa hili la Tanzania. Sasa hapa tumekutana na mwenyekiti, tumefika moja kwa moja ofisini kwake hapa, atajitambulisha vizuri kabisa kupitia Gangana Info Channel. Bana mwenyekiti, pole kwanza kwa tukio ambalo liliweza kujitokeza siku ya jana.
Asante sana, nashukuru.
Okay, sawa, kwa majina, watu ambao wangependa kukufahamu vizuri kupitia Gangana Info Channel, tunafahamika kama nani?
Naitwa Martin Francis Mbwana, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo na ni mfanyabiashara mmiliki wa makampuni ya Chelsea Starway Group.
Okay, sawa. Mwenyekiti, siku ya jana majira ya jioni kuna moja ya tukio ambalo lilikuwa linaendelea maeneo ya Kariakoo kuhusiana na moto ambao ulikuwa unajitokeza hapa. Hizi taarifa ulizipata vipi hizi?
Ya ilikuwa ni jana majira saa 11 kama dakika 10 hivi. Pata taarifa kwamba kuna hali ya moto imetokea mtaa wa Kipata na Nyamwezi. Moto ule ulitokea upande wa store na maeneo yale au nyumba ile wanauza magodoro na mashuka na vitu vingine. Kwa hiyo ilikuwa ni kama saa 11 moto kaanza upande wa store. Kwa hiyo moto ulipopanda, moshi ulipovuma, watu ikabidi tukusanyike pale, na napenda kuipongeza sana jeshi la zimamoto, lakini jeshi la polisi pia walikuwepo, walifika mapema na mpaka hata ambulance zilifika pale kwa ushirikiano wa karibu na muunganiko ule wa karibu wa kufanya kazi pamoja. Kama unavyojua Kariakoo ni eneo ambalo lina watu wengi sana, lakini hivi taasisi hizi kama fire na polisi walionyesha ushirikiano mzuri sana. Jeshi la polisi walifika mapema kuanza kudhibiti ule isitokee wizi na nini, na ukiangalia kwenye moto ule, ina maana maduka yale kule nyuma kwenye store za nyuma wakati wanaanza kuungua, maduka ya mbele walifanikiwa kuokoa mali kupitia chini ya uangalizi wa jeshi la polisi pamoja na wingi wa watu ule pale, lakini fire waliwahi kufika ndo wakaokoa kuzima ule moto kule nyuma, lakini moto ulikuwa ni mkubwa kama nilivyokuambia, ilikuwa ni magodoro na nini ambao ulienda kwa kasi zaidi na mazingira yasiyo rafiki, hata fire kuweza kusukuma maji iweze kuvuka upande wa pili, walijitahidi sana.
Okay, sawa, kwa jinsi ambavyo tukio hilo hapo limeweza kujitokeza, ni athari kiasi gani ambazo za awali ambazo umeweza kuzipata?
Athari za mwanzo ni maeneo ni ile eneo la store liliungua lote, mzigo ulikwisha, lakini maduka ya mbele huku kama manne hivi walifanikiwa kutoa mizigo, lakini pia yaliungua, ila walifanikiwa kuokoa mali, ila hatujapata namba kamili ya kujua athari kiasi gani, lakini upande wa store haukuokoa chochote.
Kumekuwa na mwendelezo wa matukio ambayo yanajitokeza, hususani haya matukio ya moto. Ni nini sababu ambayo inapelekea Kariakoo kunakuwa na haya matukio ya moto?
Kama la jana, sababu kubwa ambayo imezungumzwa ni shoti ya umeme, lakini kama hivyo unavyosema kweli Kariakoo ishatokea mioto kama miwili sasa mitatu inaenda minne. Ukiangalia kubwa ni wanasema hii ndio imekuja imerange kwenye shoti ya umeme, na ukiangalia ni Kariakoo panatakiwa TANESCO waangalie namna ya kubadilisha pia ile mifumo ya wiring, kwa sababu unakuta ni ya zamani. Alafu ukiangalia kuna style fulani ya nyumba huku ni gorofa, unaweza kukuta nyumba nyingine ni ya mamiti. Nyumba za zamani huku za mamiti.
Zimekuta nyumba zimechoka, saa nyingine zilikuwa za maudongo udongo, mapaa yale na nini, lakini zina demanding ya kuwekwa vitu vingi kwenye ile maeneo. Kwa hiyo wangeangalia na utaratibu wa kufanya wiring zile na kupitia au kukagua mara kwa mara. Ndio maana unaweza kuona pamoja na mazingira haya, majumba mapya yale kidogo mambo yanakaa vizuri, lakini ya majumba ya zamani yanachangiwa sana na uchakavu wa miundombinu hasa ya TANESCO.
Ni jitihada gani ambazo mnazifanya kuhakikisha kwamba kunakuwa na tahadhari, kwa sababu ukipita katika maeneo mbalimbali ya soko la Kariakoo utaona jinsi ambavyo biashara zilivyorundikana. Mimi si kwamba ikitokea matukio kama hayo hapo kunakuwa ni athari kubwa ambazo zinajitokeza, ikiwemo kupotea kwa mali za watu. Ni tahadhari gani ambazo mnazitazama kuweza kuzichukua ili kuhakikisha kwamba linapotokea suala la moto basi kunakuwa na zile njia rafiki katika kuhakikisha kwamba mali zinaokolewa bila kupoteza vitu mbalimbali?
Kwanza ni ushirikiano ule wa karibu tulionao baina ya fire ambayo iko jirani ya kwetu hapa, lakini na jeshi la polisi, kwamba tuna ushirikiano wa karibu kupitia jumuiya ya wafanyabiashara. Lakini swala la pili, tuna mkakati wetu wa kimkoa ambacho tuna kamati yetu ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aliunda, namna gani tutawapanga watu, kwa sababu inatisha, ina hofu, unajua vitu vinavyotokea vinakupa maswali mengi. Ashumu kwamba moto ule ungetokea saa 5 asubuhi, na unavyojua Kariakoo mabarabara yanafunga, maduka yanajaa, hakuna hata mtu kupenya, sio gari, mtu tu kupenya, madhara yake yanakuwa makubwa kiasi gani. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hivi, lakini ni indication, ni kama signal kwamba angalieni, kuweni makini. Tunachoomba ni ile kamati tupate majibu mapema, tufungue ile mitaa, walau watu wasipange tena barabarani, angalau watu wanapanga pembeni, waache njia ya kupita, kwa sababu kila kitu kinakuja kwa ishara. Hizi ni ishara za kuonyesha kwamba inaweza katokea madhara makubwa sana mbele ya safari. Kwa hiyo tuna kamati ile ya mkuu wa mkoa tunayo, tunaenda nayo, lakini pia na sisi tujishtukie, tuone kabisa kwamba tunaishi kwenye mazingira haya. Ikitokea la kutokea, imetokea moto pale saa 11 kama na dakika 10 15. Bahati nzuri watu wengi walikuwa wameshaanza kutoka, na mazingira ya ile eneo pale kidogo unaona magari yaliweza kufika. Je, ilitokee mtaa wa Kongo, ilitokee pale Raha Square pale, alafu hiyo ni saa 5 asubuhi au saa 6 mchana, madhara yanaweza kuwa ni makubwa makubwa zaidi. Kwa hiyo kikubwa tuwajibike kila mmoja kwa nafasi yake, tujue kwamba ili isitokee tena swala kama hili.
Okay, sawa, wito wako ni upi kwa wafanyabiashara lakini pia wamiliki wa haya majengo ambapo sababu ambazo zinatajwa ni uchakavu wa miundombinu ya umeme, inawezekana ni sababu. Wito wako ni upi kwa wafanyabiashara lakini pia na wale wamiliki wa majengo?
Kwanza kwa wafanyabiashara, ningewaomba sana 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 kwamba tunapofanya biashara, ile biashara si ya kwako, ile ni mali. Tukate bima. Tuzingatie sana umuhimu wa kukata bima. Lakini pili, wenye majengo, Kariakoo ndo kila kitu kinapatikana. Kama waya umeme unauzwa Kariakoo, mabomba yanauzwa, kila kitu kinapatikana Kariakoo. Hebu tufanye kwa ubora vizuri. Isiwe sasa majengo yale wiring unafanya kuungaunga, haileti afya nzuri. Lakini pia kwenye majumba yale yaliyoko chini iangaliwe sasa, kama jumba unaona limechoka, basi kuna namna unaweza kutengeneza kama store, kama godown, uweke machuma, mabomba yale yafungwe, mzigo ihifadhiwe, kuliko kukaa na nyumba kama pagale lakini limechoka na inaweza unaona kabisa hili ikitokea tatizo la moto hapa, yale mapaa yanaweza kawa ni kuni. Kwa hiyo kuna namna unaweza kalifanya hata kama unataka kujenga, ukalitoa lakini ukapiga machuma yale yakawa ni sehemu nzuri tu ya kuhifadhi mizigo na kuendelea kuishi.
Bana, niseme asante sana kwa wakati wako kupitia Gangana Info Channel.
Asante, nashukuru sana.
Okay, sawa bana, tulikuwa na mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara soko la Kariakoo ambapo amezungumza mambo mengi, lakini jambo kubwa ni kuhusiana na tukio la moto ambalo lilijitokeza siku ya jana majira ya jioni. Kama ulipita kupitia mitandao ya kijamii, ni moja taarifa ambayo ilikuwa kubwa ikiripotiwa kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Sasa leo tukasema sio mbaya, ngoja tufike ofisini kwa mwenyekiti ili tuweze kufahamu machache kati ya yale mengi ambayo yalijitokeza. Natumaini kupitia machache ambayo mwenyekiti amefunguka tutapata mwanga kuhusiana na kile ambacho kiliweza kujitokeza Katika siku ya jana. Mimi naitwa Jackson Jembele, Bizman na kuweka safi kabisa. Endelea kuenjoy matukio mbalimbali ambayo tunakusogezea kupitia Gangana Info Channel.